Tu wawili wachache wale ambao tutasimama tuseme ya kwamba mimi nimeitwa, ninasimama. I'm building this rock who is Jesus Christ, of course. Bwana Yesu asifiwe. Because ukihesabu ati kuna mtu atakuja asimame kwa pengo yako, hakuna. So tuchukumike, waombezi, the ushers, the singers, the teachers and every gift. Wiki hii tumekuwa tukiombea ministries, tumeomba sana tukitouch kanisa kwa ujumla. So I want to encourage us ya kwamba Mungu atusaidie wale wachache ambao umegundua ni nini unaweza fanya katika mwili wa Kristo. Juzi tulikuwa tunaombea the body of Christ. Sijui kama uliona aje the body of Christ. Wewe ni mkono, mwingine ni mguu. You have your own gift. Utambue unaweza fanya nini katika kanisa la Bwana. Kanisa haliwezi kuwa unless we realize the potential that we have in Christ. Bwana Yesu asifiwe. Chinguru chiri okonyara kori Nyasaye toire kera omonto oirwe okonyara kwaye kulingana na neema Mungu amekupatia. So we want to pray as new members come, wapate ya kwamba hao ambao tusha ulipoingia umeweka msingi, yaani wao kurigereria aso ikaransete your testimony, because newcomers come and see, look at us. Omonto gachire omoyia atate korora arokereriwe enchera. So it is my prayer kwamba usiku wa leo tunapoomba, wacha kila mmoja wetu ujue ya kwamba ni wewe katika ministry yako utasimama so that somebody can grow kutoka kwako. Bwana Yesu asifiwe. We be models. Tusikae kanisani miaka mingi bila kukua.